All right, now let's get some quick reactions on this from Kakamega, where Willie Lusige is. Lusige, the prices remain the same, but what are the residents saying there when it comes to the decision by the president to reject the finance bill?
Brenda, it seems Kenyans will continue digging deeper into their pockets to cater for the high cost of living that is now rising sharply. This is in regard to the rejection of the 2018 financial bill by the parliament, which was rejected by President Uhuru Kenyatta yesterday. Maybe we thought if he could have assented to the bill, maybe the 16% value added tax could have been postponed to 2022. But now what it seems that now the 16% or the 16% VAT is the new norm here in Western region. Locals have a mixed reaction, and maybe let's just check on the prices of fuel here. The prices are still 129.7 shillings per liter, that is for petrol, and 117.2 shillings, that is per liter of diesel, and finally it is around 98.9 shillings per liter of fuel. So the prices will continue to be like that because we are aware that President Uhuru Kenyatta did not assent to the 2018 financial bill, which was tabled before him yesterday. But let me now speak to some of the locals here and maybe sample some of their reactions. I'll start with you. Wewe naona ni mwendesha pikipiki, labda umechukuliaje ile hatua ya Rais Uhuru Kenyatta jana kwamba hakuweza kutia sahihi ule mswada ambao labda ungeweza kusukuma ile nyongezo ya ada hadi mwaka 2022?
Kwa majina naitwa Lazarus Sifuna Juma. Mimi ni mhudumu wa bodaboda hapa Kakamega. Kwa hakika nasikitika sana kuhusu rais wetu mpendwa kuweza kukosa kufaulu kuweka mikakati haswa ya kusaidia mwananchi wa chini, kwa sababu sisi bila mafuta inapanda ina affect mwananchi wa chini kabisa, yule hata mwenye anauza mboga. Na tunashangaa kwamba nchi yetu ya Kenya inaenda wapi, na tunaenda wapi, kwa sababu mafuta ni kila kitu. Namuomba kwa unyenyekevu akuje wazi wazi address this issue, aweze kuweza kucontrol mambo ya mafuta.
Labda biashara imekuwaje tangu tarehe 1 mwezi Septemba ambapo bei ya mafuta ilipanda juu?
Kwanza mara mingi tunasukuma pikipiki kwa sababu bei yetu ya kubeba wateja ni ile ile. Ukijaribu kuongeza pia analia shida ile ile. Napata kwamba napata shida kwa sababu interest yetu nini, biashara yetu imeenda chini. Kwa sababu gani? Ukijaribu kuongezea mteja afadhali atatembea, lakini kwa sababu ya mafuta imeenda juu, tunaona biashara itaendelea kuwa ngumu. Tunaomba tu ya kwamba viongozi wetu wa Kenya wasije wakajiangalia tu hao peke yao. Kwa unyenyekevu warudi bunge, kama ni kurekebisha mahali fulani penye kuna kasoro warekebishe, na tupate suluhu mwafaka tukaweze kufaidika kama wananchi wa Kenya.
Asante sana. Wacha nizungumze na mwingine hapa, labda tufahamishe jina lako, wewe umeathirika vipi kutokana na nyongezo ya bei ya mafuta, na inavyoonekana hii hali itaendelea, manake Rais Uhuru Kenyatta hakuweza kutia sahihi ule mswada wa bunge. Wewe umeathirika vipi na unatarajia kitu gani ambacho kitakuwa kinatokea?
Ukiniangalia mimi kwa majina naitwa kama Moses, transporter Kakamega County. Mimi hii town yetu, mimi kama vile unaniona saa hii, mimi ni mwendeshaji wa pikipiki. Na kulingana na mambo ya mafuta, Bwana Mheshimiwa Uhuru, mimi nakuelewa sana, wewe ni mtu unaelewa watu. Last nimeona jana, nimeona hiyo story yako yenye ulikuwa unatengeneza ya 2016 kuhusu barabara. Lakini mimi kama kijana mdogo kutoka Kakamega na kuomba ya kwamba hao watu ambao umesema kwamba mafuta ipande juu, I think wamekuletea hiyo kitu, umewaambia warudisha kwa bunge. Mimi nafurahia sana. Wabunge walikuwa wanajichocha wakasema vile uko nje utarudi uende kwa bunge uende usaini hiyo kitu. Lakini uzuri umerudi, alafu umewarudisha hiyo mswada kwa bunge. Na wenyewe ndio walipitisha mara ya kwanza. Kwa kilio tungesema ya kwamba sasa kama ungekuwa huku Western kwa Kabore, abene balie muuma. Yaani muuma ni kumaanisha ya kwamba uwarudishie waongee. Sasa wakirudisha wewe weka mkono, sababu wasikulaumu wewe. Wewe president ni mtu mzuri sana. Mambo ya mafuta Yesu sumbua sisi. Sasa wapelekee hiyo muuma wenyewe wakule kwa bunge vile umerudisha, alafu akikuletea wewe usaini. Mimi siwezi kulaumu sana. Lakini story ya mafuta najua wakitoka kwa bunge wewe weka mkono. Alafu wao wenyewe watapata matokeo.
Labda wewe umeathirika vipi, biashara ikoje tangu ile nyongezo iweze kuwekwa?
Mimi kwa saa hii gari yangu iko na mafuta kidogo, si ati haina, lakini president nakuomba ya kwamba tuko na watu ambao wanaumia sana hata kuliko mimi. Mimi mwenyewe ukiniangalia nafanya kwa hii petroli hapa hapa tu, hapa hapa. Lakini Mr. President, nafikiri hata mtoto wa Kuria namjua sana, ni mtoto ya chomba yangu. Kuna mmoja wangu anafanya boda boda, ananiambia ndugu yangu, hapa hata mimi inanihusu, lakini Kuria haimuhusu. So.
Ukiangalia hiyo story hata sisi tutafurahi sana. Tuko na hao viongozi lakini wadogo wako kama sisi wenye tunafanya kwa barabara. Tuko na watu wengi sana kwa barabara.
Na labda unatarajia pia bei ya bidhaa kwa mfano kwenye maduka ya jumla, kwenye supermarket itakuwa inapanda, manake mafuta ni kiungo muhimu katika usafirishaji. Labda unatarajia katika siku za hivi karibuni bidhaa pia zitaweza kupanda?
Kwa kawaida vitu imeongeza. Vitu imeongeza sababu ya hiyo mafuta. Lakini ikitoka kwa parliament irudishwe, I think najua kwamba tutakuwa sawa. Sababu hata wamama huko nyumbani saa hii tu walikuwa wametengeneza sukari ingine walikuwa wanaita shilingi 6. Saa hii hakuna shilingi 6, saa hii ni 25. Na ule mama, wewe Mheshimiwa Uhuru, wewe unaelewa hii story ya mashambani hii. Hao mama wanaumia. Wanaumia hata maziwa peke yake wanakamua imepanda. So hapo tunaumia tu kila mahali, lakini Mheshimiwa Uhuru, wewe najua ni mtu mzuri sana. Wacha iende parliament alafu kirutu tuweke mkono.
Okay, tunatarajia rais labda amesikia malilio yako. So those are some of the reactions from the locals here in Western Region. They have to continue digging deeper to sustain the cost of living now that is highly going up a little bit because of the implementation of the new 16% VAT, which was put in place on 1st of September. And President Uhuru yesterday decided not to descend on the new parliamentary bill, which was in regard to finance in 2018. So we'll be keeping an eye to see maybe how the prices of commodities will be changing in the course of the week in supermarkets or even in shops, and we'll make sure we update our viewers, Brenda.
All right, thank you so much, Willie Lusige, reporter from Kakamega, just getting some reactions from residents over there.